Habari msikilizaji, karibu katika sehemu ya 7 ya simulizi hii ya ukweli iitwayo Gamboshi. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Anatori Clemens. Anatori Clemens anapatikana kwa nambari 0755 2677 00 na kusimuliwa kwako nami Abra Tuesday. Kwa maoni na ushauri unaweza kunipata kwa WhatsApp nambari 0679 40 40 24. Naam, ni Gamboshi. Gamboshi katika sehemu ya 7. Lakini kwanza nikukumbushe sehemu ya 6 tulipoishia. Baada ya kufikisha miaka 36, mama mlezi wangu alikufa, na siku hiyo ndiyo alinisimulia haya yote na kunirithisha mambo ya uchawi na kuniambia niokoe watu kama mimi alivyoniokoa. Kipindi anatusimulia nilishangaa kumuona babu amenyamaza kimya na kuanza kutetemeka mwili mzima, na baadaye kishindo kilisikika kutoka juu mpaka chini, sehemu tuliyokuwa tumesimama, na mkuu wa wachawi alisimama mbele yetu wakiwa wameangaliana na babu, huku sisi macho yakitutoka misili ya sangara aliyevuliwa ziwani. Na sasa tusonge mbele katika sehemu ya 7. Mkuu wa wachawi alionekana kukasirika sana kwa jinsi muonekano wake ulivyokuwa. Mkuu wa wachawi alimsogelea taratibu babu na kuanza kusema, nilikulazimisha sana kujiunga na mimi, lakini ulikataa. Kumbe malengo yako ni haya ya kipuzi, mpaka unafikia hatua ya kuniulia watu wangu. Kipindi hicho babu anaulizwa maswali alikuwa kimya na kijasho kilikuwa kikimtoka. Wakati mkuu wa wachawi anamfokea babu, babu alinikonyeza kwa ishara kwa kutumia kidole chake cha mkono wa kushoto. Babu kulingana na ishara aliyokuwa anaitumia nilimuelewa sana, kwani alinihitaji niivue pete niliyokuwa nimevaa, lakini sikuelewa niivue niiweke wapi. Koku naye aliniminya kwenye kidole cha mguu wa kushoto na kunikonyeza kuwa pete niiachie chini. Kabla sijafanya chochote, nilishikwa na butwaa kwa mambo aliyokuwa anafanya mkuu wa wachawi, kwani juu ya bega lake alitua bundi mkubwa sana. Ukimwangalia usoni ni mfano wa binadamu. Baada ya muda kidogo, ndege mwingine aina ya kasuku alitua juu ya bega la mkuu wa wachawi. Taratibu wale ndege mmoja baada ya mwingine walianza kubadilika na kuwa binadamu. Bundi alibadilika na kuwa binadamu wa kizungu mwanaume, mfano wa miaka 60, lakini si mzee sana. Upande wa pili naye kasuku alibadilika na kuwa mtu mweupe wa kike, naye hakuwa mzee sana. Kimoyomoyo nilijiuliza, kumbe wazungu nao wachawi wapo eh? Wote kwa pamoja wachawi walijipanga mstari mmoja na kushikana mikono, ikiwa wachawi wa kizungu wamevalia mavazi meupe. Walianza kuomba dua zao ambazo zilinitisha kwa kilugha. Abuka nyasaija singa oboneke ishi abakaka. Ghafla babu alianza kubadilika na mwili wake kuwa kuku mwenye manyoya meupe. Kitendo cha babu kubadilishwa na kuwa kuku, nakumbuka vizuri aliniambia niivue pete, lakini nilisahau. Haraka haraka pete nilianza kuivua kwa umakini ili kusudi wasinigundue kama navua pete mkononi. Kweli nilifanikiwa kuivua na kuiachia chini na hakuna aliyeweza kugundua. Baada ya kitendo cha kuivua pete na kuidondosha chini, Koku alidondoka chini. Puani zilianza kumtoka damu akiwa anapiga kelele na miguu yake akiirusha-rusha kama mtu mwenye degedege. Nikiwa nashangaa, mkuki ulinichoma ubavuni mwangu na kutokezea upande wa pili. Damu ilimiminika sana. Baada ya dakika 2 fahamu ziliniishia na kudondoka chini, na sikuweza tena kujua kipi kiliendelea baada ya hapo. Nilikuja kuzinduka nipo katikati, nimezingirwa na watu wa kila aina, wakiwemo wazungu. Pia wote walivalia mavazi meupe, na mimi nilivikwa mavazi meupe na kuwekewa ushungi tofauti na wao walivyokuwa wamevalia, kwani mavazi yao hayakuwa na ushungi. Kimoyomoyo nilijiuliza, mimi si nilikuwa nimechomwa mkuki? Nikajishika ubavuni, sikuona alama au makovu ya aina yoyote. Au naota?
Ina maana kuku wangu ndio amekufa? Maswali mengi sana nilijiuliza, lakini sikupata jibu. Taratibu machozi yalianza kunitiririka. Mkuu wa wachawi aliinuka na kuja moja kwa moja sehemu nilipokuwa nimekaa. Kabla hajasema chochote, alinisujudia kwa kushika kifua chake na kuinama mbele yangu. Alipomaliza kunifanyia hayo yote, alianza kusema, kwanza kabisa Bwana Kazinduki, na kupongeza kwa nafasi uliyoweza kupewa ya kwenda nyumbani kwenu Kagera kuwakilisha vijana wenzio katika kambi yetu ya Bugabo Buzi katika mkoa wa Shinyanga. Mtaondoka vijana 6 kutoka kambi mbalimbali. Vijana wengine 5 waliletwa katikati, tukawa vijana 6, na mbele yetu zikaletwa nyungo 6. Mchawi mmoja alikuja akiwa amebeba visigino vya binadamu na kuanza kutugawia kila mmoja wetu alienea. Kisigino kilikuwa kibichi, kilionekana kimetoka kukatwa muda si mrefu kutoka kwa binadamu. Mkuu wa wachawi alianza kutuelekeza na kutupa masharti. Alisema, kisigino ndiyo rimoti yenu, pia na matumizi yake alituelekeza. Alitusisitiza kuwa tusipite karibu na kanisa la aina yoyote. Kila mmoja wetu alikaa kwenye ungo wake tayari kwa safari ya kwenda Kagera, wilayani Bukoba vijijini, eneo la Bugabo. Tukiwa tumekaa tayari kwa ajili ya safari, bibi aliyetugawia nyungo alikuja kwa haraka sana, akiwa anahema sana na kuanza kusema, wasiondoke kwanza, maana hawajafanya tambiko la mwisho. Katika sehemu tuliyokuwa tumekaa, watu wote walikaa kimya ili kumsikiliza bibi anachozungumza. Mchawi mmoja wa kizungu alichomoka kutoka katikati, mkononi akiwa ameshikilia panga kali sana. Alienda moja kwa moja mpaka sehemu alikokuwa amesimama yule bibi. Bibi alikuwa na nywele ndefu sana kichwani. Mzungu alipofika kwa bibi, alishika nywele za bibi na panga lake lilitua shingoni mwa bibi na kukitenganisha kiwiliwili na kichwa. Maeneo tuliyokuwa tumekaa yalitapakaa damu ya bibi aliyekatwa panga na mchawi mzungu. Mpenzi msikilizaji wa simulizi hii, kwa macho yangu sikuweza kuamini nilichokiona machoni mwangu. Baada ya bibi huyo kutenganishwa kiwiliwili na kichwa, nilishangaa kuona kiwiliwili kubaki kimesimama takribani dakika 2, na pia kiliweza kutembea hatua 3. Baadaye kilianguka na kuanza kudundadunda takribani dakika 5. Baadaye kilitulia tuli. Upande wa kichwa alibaki nacho mzungu na kuanza kunywa damu. Damu ilipoganda, kichwa alikitupa chini karibu na kiwiliwili. Visigino na mikono ya bibi vilikatwa na bibi alibebwa na kwenda kupikwa kwa ajili ya msosi. Mzungu alipomaliza aligeuka upande wetu na watu wote walipiga makofi, ishara ya kumshukuru. Lakini mimi nilivyokuwa kauzu sikupiga makofi, nilibaki namtumbulia mimacho tu. Mdomo wake ulitapakaa damu mpaka nguo aliyokuwa amevaa. Kumbe kipindi sikumpigia makofi aliniona. Alichokifanya, alikuja moja kwa moja sehemu niliyokuwa nimekaa. Aliponisogelea, nilihisi kama shoti ya umeme imetokea mwilini mwangu, maana nilirushwa juu kwa kasi ya ajabu, nikarudi chini na kufikia kichwa na kusimama haraka haraka na kuanza kupiga makofi kama chizi. Baada ya hapo, tulikwenda njia panda kuu ya mkoa wa Shinyanga kwa ajili ya tambiko la mwisho, nikiwa kwenye usafiri wangu binafsi, ungo na rimoti pamoja na kisigino cha mguu. Nilitua taratibu njia panda na kujumuika na wengine. Wakati tunafanya tambiko pale njia panda, basi la aina yoyote lenye abiria lazima sehemu hiyo likifika lipate ajali, na damu za abiria tunatumia wakati huo huo. Kama gari la abiria halitatokea kwa wakati, basi ujue kuna watu special kwa ajili ya damu. Tukiwa katikati ya njia panda, watu 6 tulioteuliwa kwenda Bukoba tuliwekwa kati na kuambiwa tukae ikiwa wao wamesimama. Mmoja wao alikuja na kuanza kutugawia mabakuli yaliyojaa damu za watu. Baada ya hapo tukaletewa nyama za binadamu mbichi zikiwa zinatoa damu. Hakuna ubishi, tulikula na kunywa damu mpaka tukamaliza. Tulipomaliza kula na kunywa, tuliambiwa na kuahidiwa kuwa atakayekuwa wa kwanza kufika atapewa zawadi. Unaambiwa kutoka Shinyanga mpaka Bukoba unatakiwa ufike ndani ya sekunde 60, maana nyungo zimesetiwa hivyo. Ukizidisha dakika moja, wewe itakuwa halali ya wananchi kutoka duniani. Kipindi hicho mkojo ulikuwa umenibana sana.
Ilinibidi nichomoke kimya kimya. Kwa kitendo cha haraka nilijificha nyuma ya msitu na kuanza kukojoa. Nilihisi kama kuna kitu kwa nyuma kinanigusa. Taratibu niligeuza shingo. Nilishtuka baada ya kumuona babu aliyegeuzwa kuwa kuku na mkuu wa wachawi. Eti alikuwa nyuma yangu. Du, nilitoa macho kama sangara aliyekaushwa. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 7 wa simulizi hii iitwayo Gamboshi. Usikose sehemu ya 8 ya simulizi hii. Asante na kwa heri ya kuonana.